Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema usikubali tatizo likae akilini. Ni tafakari muhimu sana katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usikubali tatizo likae akilini. Kuna matatizo yanatokea katika maisha yetu, lakini tatizo kubwa si lile lililotokea. Tatizo kubwa ni pale tunaporuhusu tatizo hilo kuhamia ndani ya fikra zetu na kuanza kuishi humo. Hilo ni tatizo kubwa sana. Tukio linaweza kutokea leo na kumalizika leo, lakini likibaki kwenye fikra zako, unaweza kuendelea kuteseka kwa sababu ya jambo ambalo tayari lilipita. Ndio maana wakati mwingine tatizo halina nguvu kwa sababu ya ukubwa wake, bali kwa sababu limepewa nafasi ya kuwa ndani ya akili na moyo. Maisha yako, usiruhusu yaliyokupata jana yaamue namna utakavyoishi leo. Kuna mambo unapaswa kuyatatua na kuna mambo unapaswa kujifunza na kuna mambo mengine unapaswa kuyaachilia mikononi mwa Mungu. Usiyaguse kabisa. Neno la Mungu linatukumbusha kutoka kile kitabu cha Kutoka 14:13, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Israeli walipofika mbele ya bahari ya Shamu, waliona tatizo kubwa mbele yao, lakini Mungu alikuwa tayari ameona njia ambayo wao hawakuiona. Hivyo kwenye maisha yako, tatizo unaloliona leo si mwisho wa maisha yako. Mungu anaweza kuwa na njia ambayo wewe bado hujaiona. Kwa hiyo usiliweke tatizo moyoni au katika fikra zako, litakufanya uishi nalo na litakutesa kweli kweli. Jifunze kuachilia, jifunze kumkabidhi Mungu na kusonga mbele kwenye maisha yako. Usilipe tatizo safari au nafasi ya kuishi muda mrefu ndani yako kuliko inavyopaswa kuishi. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupigania na Mungu anakufanyia njia. Kwa hiyo usilipe nafasi tatizo kwenye fikra zako. Usikubali kuishi na tatizo kwenye fikra zako. Mungu akubariki sana. Mungu akupe ushindi. Nenda kafanikiwe.